Chelewa kurudi.
Kulikuwa kuna foleni.
Wewe ndio uchelewe kurudi. Tulia. Jana kwa nini umechelewa kurudi? Foleni inasababisha uchelewe kurudi. Eh? Maana unasema wewe unasingizia foleni sio? Eh? Kuuliza wewe. Eh? Umeanza tabia zako za kimalaya sio? Umeanza tabia zako za kimalaya? Eh? Unashindwa kujibu sio? Unashindwa kujibu sio?
Kulikuwa kuna foleni.
Foleni ndio nini? Toka. Toka.
Sasa shoga yangu na. Pole sana shoga yangu, ila vumilia, hayo ndo maisha ya ndoa. Utaishi tu vizuri na mwanaume wako.
Hata mimi naamini hivyo hivyo, ipo siku nitakuja kufurahia ndoa yangu kama nyinyi mnavyofurahia ndoa zenu.
Kweli maisha ya ndoa ni uvumilivu, haya yote tu yanapita. Ipo siku utakuwa na furaha kama wengine. Sawa shoga yangu,
Sawa, nimekuelewa.
mimi nipo ndani.
Shoga yangu, hivi utavumilia kipigo mpaka lini? Yaani mwanaume anakupiga unamwangalia tu. Lakini na jamani, hapana.
Ipo siku ataacha. Wewe acha tu nivumilie, najua ni mateso ya muda mfupi tu yatapita na yataisha.
Unatumia neno vumilia vibaya. Nadhani umenielewa eh? Hata vitabu vya Mungu hawajaandika eti uvumilie kipigo, mateso, kisa eti unamvumilia mume. Wewe una vinywele vilivyokuwepo, umepauka. Niache mimi. Haya, vumilianeni ndoa hii.
Oh, RJ.
Niambie.
Sawa mwanangu, naona muda umeenda. Acha niende home mwanangu nikale, maana leo sielewi.
Mwanangu naenda kula saa hizi umetuchela mafuta kweli?
Ah, ngoja ndio maana leo nataka nile nyumbani kwa sababu sielewi.
Rudi jioni unakimbiza kama kawaida.
Sio jioni, naenda tu kula home nageuka nilikimbiza.
Basi baridi mimi sina hata mafuta, unatakiwa ni force mpaka kwenye mida fulani niwe. Pata na kichupi.
Basi poa, narudi ngoja nikale.
Poa, haina noma mwanangu.
Karibu mama.
Saa ngapi sasa?
Saa 8.
Nikiwa na ratiba ya kula nyumbani, chakula kinatakiwa kiwe saa ngapi tayari?
Ni saa 6, lakini mume wangu nilikuwa nafua leo.
Kufua kwako kunanihusu nini?
Nisamahani mume wangu, haitarudia tena.
Njoo. Njoo hapa! Sogea. Sogea. Siku nyingine nikiwa na ratiba ya kuja kula nyumbani, chakula kinatakiwa kiandaliwe mapema. Toka.
Hapo hapo mwanangu kunaniwasha hatari.
Pole. Hebu nipe umbea wa leo mchana. Maana nimekaa kijiweni na waza tu sijui itakuwaje huku leo.
Yaani leo ungekuwepo mume wangu ungejionea mambo. Kama kawaida hapa, kama jeshini.
Sasa ningekuwepo mimi ningefanya nini?
Mchana kimenuka tena hapa. Yule rafiki yako ana roho mbaya wewe. Kamkung'uta mweze. Yaani kikubwa tu yule mwanamke ni mvumilivu, haki ya Mungu. Lakini kama mimi,
Sasa hivi kwa unavyomwona yule mshikaji anampenda kweli yule mwanamke?
Mimi nachoona tu yule mwanamke mvumilivu. Maana sio kwa kipigo hiko anachokipigwa hapa. Manyanyaso anapata, ningekuwa mimi.
Ila kiukweli yule jamaa ana roho mbaya unajua? Yaani anampiga mwanamke kama anapigana na mwanaume mwenzie. Kiukweli mimi hata sijapenda.
Na nakwambia unipige kama anavyopigwa yule. Unakuta nimebeba kila kitu changu. Kwetu sijaua mimi. Sijaja hapa kwa gunia la mazoezi. Yaani yule mimi namuonea huruma yule tu, lakini ingekuwa mimi siwezi kabisa kwetu.
Kukupiga. Wala siwezi kunyanyua hata mkono wangu kukupiga wewe.
Mimi nakwambia.
Mimi nakupenda kweli.
Nimekuambia sija kwa kuta ya jirani yako.
Sawa mama, nimekusikia. Na taarifa zako ninazo. Nasikia watu wengi wanaongea kwamba mkoa anapata tabu, anapigwa pigwa kweli wewe. Lakini leo kuja kunithibitishia, basi niache mimi.
Ndio hivyo baba yangu. Lakini nilikuwa naomba asijue kama mimi ndio nimekuja kukwambia.
Wewe unamwogopa? Mimi simuogopi bwana. Mimi najua namna ya kumdhibiti yule.
Ndio atanipiga tena.
Basi lakini kwa sababu umeomba basi mimi, lakini mimi yule naweza namna kumdhibiti kwake. Usiwe na wasiwasi mama. Pole sana. Mwanangu.
Naam baba.
Nimekuita leo. Kuna habari nazisikia sikia mitaani huko. Unampiga piga sana mkeo, unamfanya ngoma kwa nini?
Hapana baba, mimi simpigi.
Sawa, unakataa hivyo kwa sababu mimi kule hunioni. Kwa hiyo unajua mimi sioni na sijui, lakini nakuhakikishia habari zishazagaa mji mzima huu. Hivi maisha tunaishi mimi na mamako si unaona? Ushatushuhudia siku moja tukipigana?
Hapana baba.
Sasa wewe kwa nini unakuwa hivi?
Hapana baba, lakini mimi nitakuwa nasingiziwa kwa sababu baba, kwa jinsi mlivyonifunza wewe na mama, mimi siwezi nikampiga mke wangu baba.
Sasa nakwambia, nakupa kama onyo. Siku nyingine nikisikia tena umempiga yule mama, basi na mimi nitakuja na mimi unipige, maana mwanangu sasa ushakuwa mbaba wewe, kazi yako kupiga watu.
Hapana baba.
Na nimemaliza hapo mimi.
Aliyekupa mamlaka ya kutoa vitu vyetu vya ndani na kwenda kumwambia baba nani? Umefunga miguu yako hapa na kwenda kumwambia baba.
Hapana
Baba anahusika vipi kwenye ndoa yetu? Anahusika vipi kwenye ndoa yetu nakuuliza?
Mimi sikwenda.
Wewe unaenda kwa mzee sio? Nakuuliza wewe unaenda kwa mzee. Eti.
Hapana.
Kwa sasa hivi unaanza kunizalilisha. Nakuuliza wewe umeanza lini?
Ila bro, unachofanya sio kweli.
Wewe nakuhusu nini?
Hata kama kila siku Ndio nini sasa bro?
wewe nakuhusu nini? Tulia hapa. Wewe nakuhusu nini? Wewe nakuhusu nini?
Basi bro, basi. Basi sirudi.
Una mahusiano naye? Nakuuliza una mahusiano naye? Wewe mbona toka asubuhi leo sikuelewi, unaona furaha vipi shida?
Kiukweli sipo sawa. Sipo sawa kabisa yani. Unajua bro, kuna muda mimi najiuliza kwa mimi ni mwanaume au ni mwanamke. Sipati majibu kamili. Yani sielewi kama mimi ni mwanaume wala mwanamke.
Sababu gani unasema hivyo?
Mimi namwachia mtu dei wake hapa pikipiki saa 3 naenda nyumbani. Nikifika nyumbani mwanamke simkuti. Anarudi saa 8 saa 9. Mimi nafanya kazi ya kumfungulia milango hii wiki ya pili. Kweli? Naweza nikasimama mimi nikasema mimi ni mwanaume?
Hizo wewe mwanangu pole sana. Na unapoendea utakuja kumkuta shemeji yako.
Kwa hiyo mnataka mimi nifanyeje?
Mkande.
Ha?
Mkande.
Yaani unamaanisha nimpige? Kwa hiyo nimpige.
Mkande. Tena unachelewa. Kwa tuma yako amshi.
Acha babu lake kibao.
Mume wangu. Jana ndo narudi sasa hivi asubuhi. Afu unanipita bila kunisalimia kweli?
Nikikusalimia itakusaidia nini?
Sawa, haitanisaidia kitu. Naomba kujua ni sababu gani iliyokupelekea mpaka jana ukashindwa kurudi nyumbani ndo narudi sasa hivi asubuhi.
Ukijua itakusaidia nini?
Hivi kwani mimi ni mkeo au ni awala kwamba sipasi kujua vitu vyako vyote unavyovipitia?
Kwa hiyo mimi sijui majukumu yangu kwako, sio? Kwa hiyo unanifundisha nijue mimi, yani unaniambia mimi yani kwamba sijui majukumu yangu, sio?
Unakosea lakini mume wangu.
Kwa hiyo unataka kunifundisha. Unataka kunifundisha, unataka kunifundisha, sio? Nitakufua. Kwa hiyo unataka kunifundisha majukumu yangu, sio? Nakuuliza, unataka kunifundisha majukumu yangu? Eh? Unataka Mbona kuna juisi bila mlija?
Brother, sikwambie mtu. Chakula cha hotelini ni kitamu sana kuliko cha nyumbani.
Hivi unajielewa unachoongea?
Mm.
Hivi kwa Akili mtu timamu kweli, unaweza ukasema chakula cha hotelini hiki cha mama ntilie kitamu kuliko cha nyumbani.
Ndio.
Una matatizo sana.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Chakula cha hotelini unatoa hela kisha unakula. Kwanza hakina kelele. Haupigiwi kelele kabisa. Unajua nikwambie kitu Bili?
Subiri kwanza.
Kuna kelele nyingi sana. Nifikia stage pro hata kulala sitamani. Sio kula tu. Hadi kulala mle ndani sitamani. Mimi mwili wangu unakuwa kama ngoma. Unapigwa kila baada ya leo. Hebu tu yaache bwana. Mungu aendelee kula.
Hayo na matatizo ya kuoa wanawake waliowazidi umri. Mtoto mdogo. Kula enjoy, sio chakula cha mtaani kitamu kuliko cha nyumbani. Usikie vibaya.
Hamna. Najua kama ni utani.
Unajua nini tena? Yaani mimi nikijaga kwako hapa sitamani kabisa hata kurudi nyumbani.
Nafurahi kusikia hivyo. Lakini nikwambie kitu. Jitahidi kutafuta pesa tu. Utakuwa na mimi milele. Kama una pesa.
Kwa hiyo usipokuwa na hela sipati chochote.
Ah, sasa pesa nitakupaje na wewe una hela?
Usifanyie hivyo bwana.
Ah, no baby, yaani kwa kupenda na kupenda lakini tafuta pesa tu mwanzo. Tafuta pesa kila kitu inakuwa sawa. Nitataka nivae, nile, ninywe, nipendeze. Sawa na kwa.
Sawa. Nitapambana kwa ajili yako.
Okay.
Kwa sababu nishakupenda.
Naona hapo tafanya la maana. Nakupenda pia.
Asante. Hivi utaratibu wa kunifuatafuata ofisini umeanza lini?
Mume wangu, kwanza pia na majukumu ya utafutaji wako. Najua unapitia magumu sana, lakini naomba kukuuliza, sasa hivi unapeleka wapi? Na naona mfuko wetu wa maendeleo hauna kitu kabisa, na malengo yetu yanasimama.
Hauli. Nakuuliza hauli?
Nakula.
Sasa
Sasa ni majibu gani hayo mume wangu? Kumbuka uliniachisha kazi kwa ajili ya makubaliano yetu.
unaua mkataba ambao mimi nilikusainisha wewe wa kukuachisha kazi.
Hapana, si.
Sasa kwa hiyo sasa wewe. Kwa hiyo wewe sasa unafuatilia ili wewe. Eti. Sasa unapata ujasiri wa kunifuata fuata ofisini unauliza uliza kuhusu mimi. Hivi umekuaje kwani eti nakuuliza. Unataka kufa? Unataka kufa? Nakuuliza unataka kufa? Eh? Kuna leo ueleweki kijiweni haupo, yani umekuwa mtu.
Unajua Bili, mimi nilikwambia tangia siku ile. Kwa mimi huo ushauri unaonigea mimi siutaki. Nilikwambia kabisa, lakini Bili ni mbishi. Hey, hey, hey.
Yaani kukupa ushauri na kutokuwepo wewe kazini inahusiana vipi?
Na hamu ya kazi? Hey, ngoja nije. Hiyo hamu ya kazi mimi natolea wapi Bili? Ngoja nije.
Umefanyaje?
Usicheke sasa. Mimi nakwambia kitu cha ukweli, yani serious. Yule mwanamke kanipiga. Na ndio maana mimi ushauri nilikuwa siutaki. Mimi nakwambia kitu cha ukweli.
Kwa hiyo yaani umepigwa.
Yaani sio kama nilishindwa kumrudishia.
Ila ni mapenzi, unajua eh? Mapenzi nikamwacha.
Msikia kwanza.
Bili hiki kipara ndo kimepigwa sana yani da.
Sikiliza. Yaani wewe una cha kujitetea. Yule mwanamke amekuzidi umri, amekuzidi umbo, yaani kuzidi kila kitu. Alafu unanitia aibu dogo, smart, una muonekano au umerogwa?
We ngoja nikwambie Bili.
Ah, mna utakuwa umerogwa.
Bili mimi sikushindwa kurudisha.
Hebu toka, alafu nakukataa kwanza. Unajua dogo nako, yaani eti yaani umepigwa unashindwa kuja fanya kazi upo huko, yaani ushakataa.
Wewe Bili hujui. Nisikize nikwambie Bili. Mimi nilikuwa nina uwezo wa kumpiga ila mapenzi Bili. Si unanielewa?
Na
Ndiyo mama.
unajua ndoa nyingi zina changamoto, na hii ni changamoto tu ya mapito mwanangu, ila mi naamini kila kitu kitaenda sawa. Nitapanga siku, nitakutana na baba, nitaongea naye. Nadhani hiki kijitabia cha kukupiga kitaisha. Sawa mamangu? Si ndio basi.
Sawa mama, lakini naona za kwangu zimezidi. Kila siku ananipiga, nimechoka.
Hebu fikiria na ukirudi hapa maisha yetu jinsi yalivyo, mama yako ninavyoadhirika, sina mbele wala nyuma. Toka umeolewa na ule baba kidogo afadhali, hata vinyamanyama vinakuja, unafua maisha kidogo upo, kuliko ukisema urudi hapa tena, kwanza itakuwa aibu kwa majirani. Mvumilie mamangu, umenisikia mama? Nadhani kila kitu kitaenda sawa mamangu.
Sawa mama, nimekuelewa.
Basi usilie wewe, akileta vurugu usimjibu, nyamaza kimya, ila akikupiga tena lazima mimi nitakuja.
Hata ufanye nini, shakula ya mimi, dunia we na mimi, nikwache kwa nini? Hata ufanye nini, shakula ya mimi, dunia we na mimi, nikwache kwa nini?
Hello. Mambo. Safi vipi? Sorry mpenzi wangu, niko na shida hapa. Nipigiwa simu mama anaumwa sana. Sasa nilikuwa naomba unisaidie kiasi cha pesa niweze kumtumia. Ya, unanitumia katika hii namba yangu tu, haina shida. Haya mpenzi wangu, nakusubiri usichelewe. Haya.
Nini utafanya? Nini utasema? Nini utafanya niwe mbali nawe? Nini utafanya? Nini utasema?
Hello baby. Asante mpenzi wangu, nashukuru nimeiona. Haya, asante sana. Wajinga ndo walio wao. Ha.
Hivi mama na wewe mama nakuuliza mama na
Ndio baba,
hivi mateso anayopata mwanao yaona?
nayaona.
Nayaona. Na unavumilia.
Baba, ujue ndoa ni uvumilivu na kila ndoa ina changamoto. Kwa hiyo usipende kumsikiliza sana na huenda vitu vingine anaongopa baba.
Changamoto? Aniulie mwanangu eti niseme ndoa ina changamoto? Mimi nasema hivi sasa. Wewe kama hivyo 200 200 mnavyovipata kwa yule unamtetea yule. Mimi yule sasa nasema mjukuu wangu safari hii akirudi hapa haendi tena kwake. Alafu niangalie changamoto aliyokuwa nayo. Na akija na yeye nitamfukuza hapa hata kwa panga. Hawezi kuniulia mjukuu wangu mimi.
Baba, ukisema hivyo unakosea. Mtoto wetu naye ana matatizo, ule na hata hajakamilika.
Mimi nasema hivi, wewe mama, hivyo visenti mnavyopewa na mkweo vile, wewe ndio unaviona vina ubora kuliko kuteseka kwa mwanao. Mwanao anateseka, mwanao anapigwa.
Baba, kusema ukweli wewe unamchukia yule baba watu. Mimi kwangu sioni tatizo lake. Na kama kula anakula, kuvaa anavaa, huduma zote anapewa. Sasa shida iko wapi hapo baba?
Kama nimekulea wewe katika mfumo wa nyumba hii, na yule atarudi atakuja kukaa nyumba hii, mbona wewe unaniletea ubishi sasa? Kwani nimekuzaa yule mjukuu wangu vile vile umemzaa yule ndugu yangu mimi. Namuonea uchungu vile vile kwa mateso kwa yule bwana. Yule bwana mshenzi.
Sasa baba, ngoja kwanza tuangalie kipindi hiki. Tumsikilizie, labda yule mwanamume atabadilika.
Na mimi nimempa muda hapa aende mjukuu wangu kule, na kama akinikorofisha atarudi hapa, na akija hapa haondoki.
Sasa mbona waagizi kitu? Bado.
Sio bado. Sielewi. Alafu na leo hesabu.
Hivi angalau mkataba unatoboa kweli mwaka huu?
Tuombe Mungu. Hali ya hewa yenyewe hii majukumu kibao. Ah.
Angalau mikataba bado mibichi.
Wale ngoja niingie kati kwanza pale. Baadaye basi.
Basi poa.
Oa mjibu.
Oa vipi kaka?
Inakuwaje mwanangu?
Ile ile.
Kama kaa.
Kama kawaida.
Naona upo.
Tupo kaka.
Ngoja naongea na tajiri bwana.
Haina shida kaka.
Poa mzee wangu.
Pamoja.
Haina noma.
Mzee.
Kaka inakuwaje?
Inakuwa kama kawa.
Fresh. Poa na majukumu.
Harakati zinaendaje mwana?
Naona upo.
Da fresh. Toa maelekezo.
Ah, na shida kidogo, naomba tukae tuongee kidogo.
Ah. Hii shida. Ukai mwanangu, wewe hapo kaa. Sasa ukae. Niambie mwanangu.
Fresh inakuwaje?
Harakati zinaendaje?
Fresh poa na majukumu.
Ah, good. Leta maneno mwanangu.
Maisha yetu ndio yale yale, usinichoke kijana wangu.
Ah, bwana kawaida mwanangu. Wewe niambie.
Ah, bwana.
Jana sisi bwana.
Mimi mambo yangu yameskuti.
Ah.
Na leo natakiwa nipelekee hesabu.
Yeah.
Kwa nilikuwa naomba unisaidie 60,000 nimtumie mshua, afu baada ya siku mbili mimi naskuti mambo yangu na kuweka mizigo sawa.
60,000. Sasa hapa mwanangu, umeona magodoro yale pale? Nimetoka kutoa hela sasa hivi mtu kayaleta. Ah, pia kuna dogo pia nimemtumia hela sasa hivi ananiletea vitambaa hapo. Jamaa endelee endelee hapo, kuna kazi fulani tunamalizia. Kwa hiyo wakishi sasa hivi mwanangu 60,000 sina uongo. Ila cha kufanya mwanangu mimi naenda natoa kwa wakala pale. Natoa 50,000 nenda kachukue pale kwa wakala. Si fresh.
Fresh umenipush.
Mimi nitatoa 50 kwa wakala nenda kachukue. Ila kesha basi.
Da, fresh.
Au vipi?
Fresh, nashukuru sana.
Haina noma. Alafu tena mazingira yako nusu nikupigie simu kutokana na mazingira yako harakati zako za bodaboda hizi mwanangu. Kuna dogo fulani juzi hapo. Oa vibaya, wamemkatakata sana mapanga. Alafu amemchukulia. Umeona bwana? Kwa mimi nilikuwa naomba ndugu yangu ongeza makini. Yaani kama nikishafika mida ya jioni hivi nini? Uko na mtu mwelewelewe achana naye. Umeona bwana? Eh. Wanakufa sana washikaji. Kesi hizo tauni zipo kibao. Mimi natoa mwanangu hapa enda kachukue tu kwa wakala.
Da, shukrani.
Eh.
Nashukuru bro.
Haina na wewe mtajie jina lile lile tu anakugia hela.
Poa poa. Poa, mjibwa. Fresh mwanangu. Niente.
Eh, halo. Naam, ndo mimi.
Baba, nisaidie tenge babangu.
Nani? Bibi.
Tunda ya moto.
Kaiba pikipiki. Takuja.
Hata ufanye nini, shakula ya mimi, dunia we na mimi.
Na jikaze mwanangu, usilie. Unasikia mamangu? Atapona. Halafu isitoshe hawajampiga sana, yani wamempiga piga lakini hawajamuumiza sana.
Sawa mama, nimekuelewa, lakini nampenda sana mume wangu. Mama, naumia.
Nalijua hilo kuwa unampenda, lakini kikubwa ni dua tu. Tuzidi kumuombea Mungu atamsaidia, atapona, hali yake itakuwa vizuri. Najua unaumia, lakini tumuombee kwa Mungu atapona tu.
Sawa mama.
Habari. Pole. Pole sana shemu. Mgonjwa wetu bwana tumefanyia vipimo, sawa? Tukagundua kwamba amepata mshtuko. Maana kwa amevamia kumpiga maeneo ya kichwani kwenye jugu hapa, kwa akapata shida kidogo ya mshtuko. Kwa hapa tumefanyia huduma, acha pumzike hapo. Zeni ataamka labda kesho tutaweza kuruhusu mtaenda naye nyumbani. Kwa tutaangalia tu ila uenee pembeni hapo, tukitokea tatizo lolote utatustua sisi, tutakuja kuwajibika naye, sawa? Haya, pole sana.
Uishe.
Sawa mke wangu. Nikinywa hivi mwezi sina nenewa.
Mimi ndo naenda sokoni. Kuna kitu chengine unahitaji?
Hapana mke wangu, asante.
Sawa basi, baadaye.
Haya, na safari njema. Kuwa makini wa siku hizi. Sasa yule kibopa yule.
Ah, kijana, mimi nimekuja hapa, huu mguu ni wa kwako. Sijui unanielewa? Nimekuja hapa na mambo haya mawili. Na mambo mawili. Jambo la kwanza, tujaribu kuishi katika mkataba namna jinsi ulivyosema. Unanielewa? Unanielewa vizuri? Tuishi katika mkataba ulivyosema. Jambo la mwisho ninalosema, siku zimekuwa nyingi zimepita. Siku zimekuwa nyingi zimepita. Kwa hiyo naomba tuishi katika mkataba, ujitahidi. Unanielewa vizuri?
Nilikuwa naomba univumilie kidogo babangu.
Hii habari ya vumilia vumilia hii, vumilia vumilia hii, anazaliwa mtoto anaitwa Vumilia. Hii habari ya vumilia vumilia, anazaliwa mtoto wa Vumilia. Nimeshavumilia kiasi cha kutosha. Unanielewa?
Ndio mzee.
Hilo lazima likae katika kichwa chako. Leo nimekuja mwanzo na mwisho, sintakuja tena. Kitachofuata ITV. Unanielewa vizuri? Mimi nimemaliza.
Safi bwana.
Kwema. Lakini mbona nimekutana na Mzee Mika hapo, nimesalimia kupiga vizuri. Kuna shida gani?
Shida ipo mke wangu, lakini shida iko upande wetu. Mzee Ninga anataka pikipiki yake au anataka hela, na katika mkataba tulikubaliana ndani ya wiki 3 ndio nimemlipa, na sasa hivi zimebakia siku 3. Kwa hiyo kaniambia baada ya hizo siku tusilaumiane.
Basi sawa mume wangu, usijali kuhusu hilo, naamini Mungu atatusaidia na atatuonyesha njia wapi tutapata pikipiki yake ama hizo pesa za kumrudishia.
Nashukuru mke wangu kwa kuendelea kunipa moyo licha ya vitendo vyote nilivyokufanyia, lakini bado uko upande wangu. Nakupenda sana mke wangu,
Nakupenda pia mume wangu.
naomba usinichoke. Asante mke wangu.
Mama bado natoka.
Mwenzangu nilikuwa naangalia kumbe ameshakauka. Nikayasage. Unajua tena kijua chenyewe ndio hiki.
Mama, mama, samani, nilikuwa naomba ushauri kidogo kutoka kwako. Hali ya mke wako kama unavyoiona inazidi kuwa mbaya mama, na yule mwenye pikipiki anatusumbua sana sasa hivi, na hatuelewi wapi tutapata pesa za kumrejeshea mama wangu. Sasa nilikuwa nimefikiria jambo moja mamangu. Hivi unaonaje ile eneo ulionigaia nikaliuza ili nipate kumrejeshea pesa zake?
Na yani kuhusu ule babangu, we kauze tu. Je, mteja umeshampata?
Hapana, ndio maana nimekuja kwanza kuongea na wewe, tukishakubaliana ndo nikafanya taratibu za kumtafuta mteja.
We kama umepata mteja, kafanye taratibu zote, uza tu ili mmalize deni la watu.
Nashukuru mama.
Ni hilo tu.
Hilo tu mama.
We kafanya unavyoweza, acha mimi hapa nikawahi kabla ya jua hili kwa kali sana, nikasage vihindi vyangu. Basi ni hivyo mwanangu, na wala usiwe na wasiwasi. Fanya taratibu zote, kauza.
Odi baba.
Oh, karibu hapo. Karibu mwanangu.
Asante.
Ndio, marhaba, ujambo?
Shikamoo. Jambo.
Karibu. Karibu. Karibu kae hapa. Ukaa kwanza. Haya mwanangu, nipe habari. Ya Allah, subhanallah. Karibu mama.
Asante baba, mimi nimekuja hapa, naomba unisaidie kuniongezea siku hata 2 au 3 ili nitafute mteja niuze eneo nikupatie pesa, nikupatie pikipiki yako.
Ni kitu hakiwezekani. Unajua hili jambo ni la muda mrefu sana. Alafu isitoshe mumeo ndo alitakiwa aje hapa, sio wewe. Sijui unanielewa?
Nakuelewa, naomba unisaidie lakini babangu.
Saidie. Haya, nikusaidie kivipi?
Unipe hizo siku 2 3 ili niuze pale eneo, nitafute, nikishapata mteja niuze lile eneo nipate kukulipa pikipiki yako.
Hapana. Eneo lenyewe la kule juu, si ndio?
Ndio.
Lile la juu pale. Basi sasa nakwambia lile eneo mimi naweza kulichukua. Nitalichukua mimi, tumalizane. Umenielewa?
Ndio, nimekuelewa baba.
Kwa sababu uende ukamwambie mumeo, umwambie mumeo lile eneo nitalichukua mimi. Alafu isitoshe haiwezekani kwamba wewe kuniambia nikupe siku tatu. Umenielewa? Siku tatu hizo sio mteja leo wala jana atakuja hapa hapo anunue. Sijui umenielewa? Umenielewa mwanangu?
Ndio.
Umenielewa eh? Ninachokuomba ni hicho. Mimi lile eneo nitalichukua. Tumalizane. Sawa?
Sawa basi, nimekuelewa.
Msalimie mumeo.
Sawa, mimi ngoja niende.
Haya, nenda mwanangu. Karibu sana eh?
Asante.
Haya, karibu sana mwanangu. Hawa watoto wa Kiswahili hao. Hai binadamu wako.
Nikisikia mapenzi moyo wangu nafanya hapa, akusitaki mwenzako mimi naogopa, we uko nyuma lishangetwa na nyoka, hata nikiona jani mwenzako mimi nashtuka tu. Ukunipenda mimi najua umependa mziki Mungu ana maajabu yake, kesho akinifanya bubu tapenda kipi? Tantiti we. Chumba kasema amedata, kaniona TikTok usiku singizi hajapata, ananiwaza akashindwa kujizuia, akaomba namba zangu kwa masera kunipigia kunieleza.
Yaani hadi mafuta ya kupaka ameniishia kweli. Hivi ni maisha gani naishi mimi? Ni ndoa yangu tu hadi au ni hadi zangu ziko hivi?
Mke wangu,
Niambie mume wangu.
nashindwa, napata hata kigugumizi, lakini acha tu nikwambie ukweli. Nikiri kwamba nilikuwa mtu mbaya sana upande wako. Nimekufanyia vitu ambavyo katika hali ya kawaida sikutakiwa kukufanyia, lakini bado haukuchoka, ukawa bega bega kwa bega na mimi, ukanipenda, ukanithamini, ukanivumilia. Na kubwa zaidi, umenilipia deni langu la pikipiki, yaani ukazidi kunithononesha, nikajiona mkosaji mkubwa sana. Na amba tu nikuahidi mke wangu, nimekufanyia vitu vingi vibaya, lakini nikuahidi ya kwamba kwa muda huu uliobakia nitakuwa mume bora kwako, nitakutunza, nitakujali na nitakuthamini mke wangu.
Kama hizo ahadi ulizoniahidi ukizitekeleza kweli, basi nitafurahi sana.
Nashukuru mke wangu na kuthibitisha hilo. Sijakupa vitu muda mrefu sana. Acha nikupe.
Ila shoga yangu, yaani kadri siku zinavyozidi kwenda unazidi kupauka.
Maisha tu haya Luja.
Tatizo lako wewe unamwamini sana mume wako. Changamka shoga yangu.
Kama siwezi kumsaliti mume wangu hata iweje, namtunzia heshima yake.
Semaga hivyo hivyo. Unazidi kunyorodoka, wenye makeup wanazidi kung'aa. Upo.
Mume wangu hawezi kunisaliti Luja.
Kuwa makini sana na mume wako, maana kuna maradhi siku hizi.
Kwa nini unasema hivyo?
Ah, mimi nasikia sikia tu kuna kijimdada kinamchanganya hatari.
Mume wangu huyu huyu Bili.
Mume wako huyu huyo Bili. Tuendelee kucheza. Ha, ndo nimekufukuza shoga.
Shoga yangu vipi, mbona unalia?
Siku ya tatu leo mume wangu hajarudi. Na shughuli zake mtani anafanya kama kawaida, lakini simu hapokei.
Yaani hawa wanaume hawa watakuja hata atutoe roho. Yaani mtu yuko hapa hapa anazunguka kweli hata kuja hapa nyumbani kwake siku tatu. Kwa hiyo utafanyaje?
Sina hata cha kufanya.
Kweli hatari. Hawa wanaume hawa.
Yaani sitaki kuamini Bili ndo kama umefikia huko. Sitaki kuamini kabisa. Eh? Hivi wewe wa kumsumbua mtoto wa watu yule. Eh? Anakutafuta wewe. Leo siku ya tatu si naendea ya nne anasema kuona hujarudi nyumbani. Ndo nini?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua hata sijui nisemaje, lakini bwana mimi kuna mwanamke nimempata. Ana maisha. Ana hela. Na hii gari ni moja ya magari tu ambayo anamiliki. Na sijui ndo ananikomoa. Hataki nirudi nyumbani. Ananiambia okay, yaani usipokuja kulala. Yaani
Unafeli. Lakini Bili, ngoja nikwambie kitu kimoja. Wewe kipindi mnaanza kutongozana na huyo mwanamke, wewe kumwambia kama mwanamke
analijua na anamjua mke wangu.
Sasa kwa nini usirespect? Usirudi nyumbani?
Hebu sikiliza kwanza. Kila siku mimi nakwambiaga wewe bado mdogo. Sawa. Wewe bado mdogo. Mimi nimepona pikipiki. Sijui umenielewa. Kula yangu ya manati. Sasa hivi naishi bro. Sijui unanielewa. Na enjoy. Nakula raha.
Lakini
sikiliza. Sikiliza.
Nafeli.
Alafu siku nyingine habari za kuletea habari za mke wangu nitakubaini. Ile ya kwanza niliflash, sasa hivi tuishi. Kwanza umekunywa? Umekula?
Yaani
umekula? Sasa sasa kumwongelea mke wangu anakuhusu nini? Umekula?
Ndio umefikia huko?
Oh, umekula? Hebu sikia. Kama unataka kuongea na mimi sasa.
Afadhali nimekuona shemeji. Hivi shemeji upo kweli wewe? Yaani ungejua mwenzako anavyopata tabu. Tumekutafuta siku tatu hatukuona. Muda wote mwenzako ana mawazo kukufikiria wewe.
Kuna mambo najaribu kuweka sawa.
Fanya hivyo urudi, mwenzio ana hata raha nyumbani. Kumbe uko busy una drive shemeji yangu. Haya kweli hatari.
Naona mambo si mabaya kitumbo ndu.
Ah, wewe acha nayo ndio urudi tena ujasababisha tushindane pale kula embe.
Sikia watu kama nyie mnajua.
Bwana acha masiara yako shemeji, fanya tu urudi nyumbani. Mwenzio ana hata amani.
Tarudi kwa ajili yako.
Ah, sawa.
Hapo.
Haina noma. Naweza mtu kafa kwa pressure bure.
Huko
Salama tu.
nikuona amekuja amekasirika, maana nyinyi mchelewage huko kwenu. Mshalikoroga tayari huko nao.
Ni mambo yale yale ya kila siku babu.
Hivi kila siku nyinyi kwenu hamna maisha yaliyokuwa bora. Kila siku nyinyi kinawaka tu. Na wewe nakushangaa. Hivi mtu anakutesa kila siku, unapata kipigo, anakunyanyasa, uko hapo hapo tu umeikaa unanyanyasika, au sio? Hivi unashindwa hapa nyumbani kwako, unashindwa kurudi nyumbani kwako hivi mpaka kuue? We mjukuu wangu, kazi bure kabisa. Huwezi kuonelewa namna hiyo na mtu familia yako na mji wako unao. Ha! Sasa mimi nasema hivi, nenda safari hii, akikurudia tena fungasha kilichokuwa chako rudi. Alafu akija hapa nitamweka mikwaju mwenyewe atanitambua. Umenielewa?
Sawa babu, nimekuelewa.
Haya, namtaka akurudie tena, na akija hapa kukufuata cha moto atakiona.
Hivyo umeanza lini tabia ya kushikashika simu yangu? Eti. Nakuuliza umeanza lini tabia ya kushikashika simu yangu? Sinaongea na wewe. Sinaongea na wewe. Nakuuliza tabia umeipata umeanza lini?
Bili, nasema leo hunipigi na ninaondoka.
Unanisukuma?
Kwa mwanaume gani wewe usiojali familia yako?
Unafanyaje?
Naondoka. Kazi kudumia tu malaya zako huko nje. Na kwa mbele ya mafuta mwezi sasa huna, kila siku huna. Afu malaya zako unawapa kile wanachokiomba kweli?
Umesemaje? Unafanya nini?
Naondoka.
Ah, usiniguse. Nitakuumiza. Umesemaje? Unafanyaje?
Kazi tu kudumia malaya yako huko nje, hujali hata familia yako kweli?
Hujanijibu vizuri, unafanyaje? Eti. Mbona uniambie?
Naondoka ndio, niache.
Hii ni habari njema sana upande wangu. Nikutakie kila la heri my love.
Dada.
Karibu.
Asante za hapa.
Safi vipi?
Safi tu.
Karibu.
Asante.
Niambie.
Mimi dada nimeamua kuondoka kwa mume wangu.
Imekuwaje mpaka muondoke?
Mume wangu ananitesa sana, ananipiga, yani mpaka nimechoka kuvumilia mateso yake, ananinyanyasa sana.
Kwa hiyo
Ndio nimekuja kwako dada yangu, nisaidie hata kwenye kazi zako, nishirikiane na wewe ili mradi na mimi nije kuwa na maisha yangu. Nimechoka maisha ya ndoa.
Yaani umeamua kuondoka yeye na wala hajaongea chochote, kakubali. Ah, wewe kweli kazi.
Ndio hivyo dada yangu. Maisha ya ndoa magumu, yaani mpaka nafanya nijute kwa nini nimeolewa.
Ah, wewe hujapata, ulipatikana. Sawa. Kwa hiyo ulikuwa unatakaje?
Mimi nilikuwa naomba nishirikiane na wewe dada yangu kwenye biashara zako, kazi zako, ili mradi tu na mimi nipate maisha yangu.
Sawa, wewe ni ndugu yangu. Siwezi kupata shida mimi nipo nikaa nakuangalia au nikashindwa kukusaidia. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Unaondoka kwa mwanaume anakuangalia tu asemi chochote, kalizia uondoke afu mimi nikukatae. Hiyo sio kweli. Biashara zangu ndio unazijua. Majuisi juisi nini keki nitakufundisha. Sio, umenielewa? Nitakufundisha
Tutapiga kazi. Tutakuwa pamoja.
Sawa dadangu, asante sana.
Umesikia mdogo wangu? Nakufundisha biashara. Kuwa makini, zingatia maelekezo ili mwisho wa siku uweze kujitegemea wewe kama wewe. Hii biashara ina faida. Ni wewe tu kujitoa kwako. Akili yako kuiweka hapa, basi unafanikiwa kabisa.
Sawa dada, nimekuelewa na sitokuangusha katika hili.
Mimi nakuamini. So tena aje?
Yaani aje?
So tena akija tena unaacha, unaanza tena kumfuata yeye.
Mimi na labda niwe sijazaliwa nimeshuka dada.
Ndio hivyo.
Kwa mateso nilikuwa napitia, afu eti leo aje kirahisi tu, niache kupambana niwe na biashara yangu na maisha yangu, nirudi tena kwake kweli?
Nisikia na nakuwekea juisi humu. Pita hapo mitaani unatembeza na wateja hapo kijiweni, kwenye bodaboda hapo, kwenye tebo hapo. Wateja wapo wengi. Wewe na hili jua ipo na chapu tu. Inaisha hiyo. Sawa.
Sawa dada.
Ongea na wateja vizuri. Hii na hili jua inaisha tu chapu ndogo wangu. Kwa hiyo ni wewe tu ongea na wateja wako vizuri. Nishika kwanza juisi. Vija na kuwekea huko. Mungu awe nawe.
Haya dada. Haya bye.
Haya. Kazi njema.
Nini utafanya? Nini utasema? Nini utafanya niwe mbali nawe? Nini utafanya? Nini utasema? Nini utafanya niwe mbali nawe? Sipo tayari kuumia, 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 nikateseka na dunia, na dunia, na dunia. Me, I love you, I love you, I love you, nakupenda we. I love you, I love you, I love you, nakupenda we.
Hata ufanye nini, shakula ya mimi, dunia we na mimi, nikwache kwa nini? Hata ufanye nini, shakula ya mimi, dunia we na mimi, nikwache kwa nini? Na dunia me, I love you, I love you, I love you, nakupenda we. I love you, I love you, I love you, nakupenda we.
Odi. Odi.
Nani wewe?
Ah, babu mi Bili.
Bili? Ningoje ninakuja. Natoka chooni.
Shikamoo baba.
Baba, una shida?
Ndiyo baba, nina shida.
Shida gani?
Nimekuja kumuulizia mwenzangu.
Mzee mwenzako? Yaani baada ya mimi nitoke hapa nije nikuulize wewe. Leo unatoka wewe unakuja kuniuliza mimi.
Mzee, nilikuwa nimekosana na mwenzangu kidogo.
Hivi wewe ni mtu wa kukosana na mwenzako kila siku? Yaani unapiga kugeuza kama ngoma. Eh bwana, yeye vumilia na kana wewe tu wakati unampiga, au sio? Yaani sasa hivi umegeuza ngoma unapiga alafu watu wanakuja kukodi unalipwa, au sio? Yule ni mtoto wa mtu. Gharama nilizozipata mimi kwa yule wewe sikuzijua. Ondoka.
Mzee wangu, nimekubali nimekosea.
Nakwambia sitakuelewa chochote, ondoka. Usipe matatizo, ondoka.
Mzee wangu.
Ondoka nakwambia.
Mzee wangu.
Bwana nenda nyumbani kwako, nenda nyumbani kwako. Toka kabisa tusielewane vibaya. Toka.
Na alivyomfukuza mkewe, sijui atamhudumia nani. Wanaume wa ovyo hawa jamani.
Oa ndugu yangu, kama unavyojua hali inayopitia sasa hivi, nimekuja unisaidie 2000 niende nikale. Sijala toka asubuhi ndugu yangu.
Shangazi yako hivyo?
Kwani hujui? Kwani hujui kama ameniacha?
Bili, mimi nilikwambia Bili, mimi sikusaidii. Yaani nakwambia ule ukweli, sikusaidii hata shilingi 10. Kwa sababu wewe kipindi upo na mshangazi wako ulinitukana mimi na ukanitimua ndani ya ile gari, ukaniona mimi sifai. Kisa tu nakwambia nenda kwa mkeo urudiane na mkeo, hilo moja. Pili, mimi ushauri wangu ni mmoja tu, nenda kwa mke wako muombe msamaha, mrudiane basi. Sina kitu kingine.
Oh, nisaidie.
Sikusaidii ndio.
Haina noma mwanangu. Haya maisha hapa.
Sawa. Boya.
Shida ni nini?
Unajua nikwambie kitu bro. Yule mimi alikuwa mwanangu, tena mwanangu sana, kufa na kuzikana. Akaja kumpata mshangazi mmoja ukamuomba gari, ukamuonga gari nini, mimi akanidharau. Bro, huwezi kuamini mimi alinitimua ndani ya gari yake. Kisa tu nilimwambia mwanangu.
Dada, jana biashara ilikuwa nzuri.
Nimeona shoga yangu, sio kwa maokoto yale.
Lakini dada, kuna kitu kizuri nataka nikwambie dadangu.
Kipi uko niambie mdogo wangu?
Kule kwa Waturuki kule. Jana akaniita dada njoo, nikaenda vizuri nikawasikiliza. Jinsi unatengeneza nikamwambia njoo, kichwa iko sasa nikamwambia nasikia sikia ndugu yako nikajaa kichwa. Nashangaa sema tunataka tukupe tenda. Ndugu yako nimepata tenda.
Usiniambie.
Na kutengeneza juisi.
Ashukuriwe Mungu kwa kweli. Yaani ndio maana nilikwambia toka mwanzo, yaani katika maisha haya kila kitu ukimtanguliza Mungu hakuna kinachoshindikana. Fanya kazi, jitume kwa moyo huu mmoja. Mungu anakuonyesha maajabu yake. Kwa hiyo mdogo wangu, mimi cha kukwambia ni kwamba kwanza ni habari njema. Mimi mwenyewe nimefurahi kuona kwamba mtu ambaye nilimsaidia Mungu kamuongoza njia. Kwa hiyo cha muhimu afanye kazi kwa bidii, juisi nzuri, si unajua mambo yetu haya. Hakuna kuchakachua. Mambo mazuri yani. Alafu kingine cha muhimu na kuomba, sio tena shoga yangu ndo ushajipata hapo kidogo, maana hapo sio sana, ni kidogo. Kesho na kesho tena mumeo tena anajua uko wapi tena kutafuta tena kwanza kujibebisha, ndio tena unaingia kwenye laini tena yale yale, mimi tena ndo kwa simu tena msaada wangu tena utakuwa umeishia hapo.
Yaani mimi tena dada, yaani wameshanifunza, nishafunzika vya kutosha. Labda nipate tena kaburini lakini sio duniani.
Nimekuuliza kistaarabu umeshindwa kunijibu. Mke wangu kaenda wapi? Na kuonea nini sasa? Wewe ndio ulimpokea mke wangu. Nakuuliza mke wangu kaenda wapi? Eh? Hujui nini? Wewe ndio umempokea mke wangu. Eh? Nimekuuliza kistaarabu umeshindwa kunijibu. Sio umeelewa? Mke wangu yuko wapi? Nakuuliza tena mke wangu umempeleka wapi?
Kwa mke wangu umenionea.
Umempokea au kumpokea?
Sijampokea.
Ah, wewe jeuri sio? Wewe kumpokea mke wangu. Nakuuliza kumpokea mke wangu.
Halo. Vipi? Amekupiga? Amekupigia nini? Hem, ngoja nakuja hapo. Nakuja sasa hivi. Nakuja, ngoja nakuja sasa hivi hapo. Sasa hivi hapo. Wa vipi?
Wa fresh vipi na unyama kawaida.
Makaa. Bili nimemkuta.
Bili. Hebu ngoja kwanza. Hapa Bili nahisi hayupo maana tangia jana hajarudi. Mlango wake una kufuli hapo.
Sikia nikwambie kitu kimoja. Mwambie Bili, sipendi dharau. Mwambie Bili, sipendi mazoea.
Mbona sikuelewi brother?
Utanielewa kipindi utakumfikishia ujumbe. Wewe si mwanao. Mwambie hivi, dharau sipendi na mazoea sitaki. Kwa alichokifanya na dharau sitaki. Tena naomba umfikishie ujumbe. Usipomfikishia na wewe nitakumaliza.
Mie tena.
Wa Tulia. Tulia. Tulia.
Blaza, nimekosa blaza.
Tulia.
Blaza, nimekosa.
Sana, si ndio? Unajua kupiga watu, si ndio? Sasa ulipoyaingia umeyakanyaga.
Blaza, nimekosa blaza, nimekosa.
Nimepanga sana stori zako. Wewe unajua kupiga sana wanawake.
Naumia huku chini.
Tulia. Tulia. Yaani tulia, hii bado. Wewe unadharau sana, si ndio? Sio umekosa, wewe unadharau, si ndio? Niseme kwamba kitu kimoja. Yaani ulipoingia umeyakanyaga.
Blaza, nimekosa.
Unajua umeyakanyaga?
Blaza, nimekosa, blaza, nimekosa. Umesha blaza.
Ndio hapo.
Blaza,
Kwani ulipoingia umefanya nini?
Kuna mawe chini huku na
Hiyo utajua wewe. Nasikia habari zako sana bwana mdogo. Unajua sana kupiga wanawake, si ndivyo? Sana. Unampiga sana mkeo. Umeona haitoshi, wewe ukampiga na mke wangu, si ndivyo? Unajua thamani ya mke wangu wewe?
Blaza, huku chini.
Sijawahi kumpiga hata kibao mke wangu. Wewe ni nani? Nionye.
Chini kuna mawe blaza.
Na mfano kwa wanaume kama wewe ambao
Nimekosa blaza. Nimekosa.
Salama, nani mwenzangu? Bill, una shida gani kwangu? Umenitafutia nini? Baba, samahani, umeninyanyasa vya kutosha, nimekuvumilia inatosha. Fata maisha yako, achana na maisha yangu. Umesikia wewe? Achana na mimi, fata maisha yako. Nini hivi? Hivi hawa wanaume wanachukuliaje sisi? Wanatuona wadhaifu sana eh? Sasa huyu nampa fundisho.
Mwenyezi Mungu alinibariki mke mwema mwenye kunipenda, kuniheshimu na kunijali. Lakini kwa ujinga wangu nikafanya vitu ambavyo sio sahihi. Leo hii maisha yangu yamekuwa magumu kwa sababu ya ujinga wangu. Ee Mwenyezi Mungu, nisamehe sana kwa uamuzi wangu huu wa kijinga naoenda kuufanya. Samehe sana.
Nini utafanya? Nini utasema? Nini utafanya niwe mbali nawe? Nini utafanya? Nini utasema? Nini utafanya niwe mbali nawe? Sipo tayari kuumia, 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 nikateseka na dunia.